Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, pigo kwa Rais Donald Trump. Mwanasheria mkuu wa Marekani William Barr asema idara ya sheria haijapata ushahidi wowote kulikuwa na udanganyifu katika uchaguzi wa urais wa mwaka huu.
Turimo turahura n'ikibazo cy'imyemerere y'abaganga.
Daktari anakuambia kwamba kwa kuzingatia imani ya dini na kanisa lake, mambo ya kuavya mimba siwezi kuyafanya, lakini kama we ni daktari.
Muganga wamubwiye nk'umuganga arakubwira ati: "Ngewe nkurikije ibyo nemera n'aho nsengera, ibi ntabwo nagira ntabwo nabikora." Muganga.
Wanawake na wasichana wasiopungua 150,000 watoa mimba katika kipindi cha miaka 2 nchini Rwanda. Na wakati chanjo ya korona ikiwa njiani, kuna wasiwasi unaoongezeka kuwa habari potofu inayosambaa mitandaoni huenda ikawafanya wengi kususia chanjo hiyo. Asubuhi njema, karibu kwa Amka na BBC, lakini kwanza muhtasari wa habari na Phyllis Mwatee.
Hujambo msikilizaji, habari kuu asubuhi ya leo. Mmoja wa washirika wa karibu wa Donald Trump, mwanasheria mkuu wa Marekani William Barr, amesema idara ya sheria haijapata ushahidi wowote wa kuwa kulikuwa na udanganyifu wakati wa uchaguzi wa urais wa nchi hiyo. Rais Trump ameendelea kutoa madai yasiyothibitishwa ya wizi wa kura. Kiongozi wa wachache wa Seneti Chuck Schumer ameelezea kuwa kazi ya Bwana Barr sasa huenda iko hatarini.
In response to
Kufuatia alichosema mwanasheria mkuu William Barr, nadhani yeye ndiye atakayefuata kufutwa kazi, kwani yeye pia anasema hakukuwa na udanganyifu wakati wa uchaguzi. Trump anaonekana kumtimua mtu yoyote anayepinga hilo.
To fire anyone in that regard.
Afisa mwandamizi wa uchaguzi katika jimbo la Georgia amesema madai ya mara kwa mara ya Donald Trump kwamba kura ya urais ilikumbwa na udanganyifu yanawafanya watu kufanya vitendo vya vurugu. Gabriel Sterling wa chama cha Republican amesema wafanyikazi wa uchaguzi wamepokea vitisho vya kuuawa. Kwenye mkutano na waandishi wa habari, Bwana Sterling amemwongelesha Trump moja kwa moja.
Mr. President,
Bwana Rais, inaonekana kama labda alishindwa katika jimbo la Georgia. Tunachunguza hilo kila wakati, kuna uwezekano. Naelewa hilo kupitia mahakama. Kile ambacho hauna uwezo wa kufanya, ambacho unafaa kuwajibika na kutenda, ni kuacha matamshi yanayochochea watu kufanya vitendo vya vurugu. Mtu atapata madhara, mtu atafungwa, mtu atauawa.
someone's going to get killed.
Mpango mpya umetangazwa wa kutoa dawa ya bei ya chini kwa watoto katika sehemu mbalimbali barani Afrika wanaoishi na virusi vya ukimwi. Mpango huu unatarajiwa kupunguza gharama ya matibabu kwa asilimia 75. Mkuu wa chama cha TPLF huko Tigray, ambacho kimekuwa kikipambana na wanajeshi wa serikali ya Ethiopia, amesema mapigano yameendelea karibu na mji mkuu Mekelle. Amesema haya huku waziri mkuu wa Ethiopia akisema siku kadhaa zilizopita kuwa mapambano hayo yalikuwa yamekwisha malizika. Na waziri mkuu wa Australia Scott Morrison ametoa wito wa moja kwa moja kwa Wachina kwenye programu maarufu ya kutuma ujumbe ya WeChat, akielezea msimamo wa nchi yake na kusema kuwa mzozo baina ya mataifa hayo mawili hautapunguza heshima yake kwa jamii ya Wachina. China imekataa kuomba msamaha baada ya afisa wa wizara ya mambo ya nje kuweka picha isiyo ya kweli ikimwonyesha mwanajeshi wa Australia akiwa ameshika kisu kwenye koo la mtoto wa Afghanistan. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari umesomwa na Phyllis Mwatee. Hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania matangazo haya yanakujia kupitia Radio 5, Loliondo FM na vile vile EFM. Pia unaweza kuyapokea matangazo haya kupitia mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Ron Cliff. Tuanzie na taarifa yetu kuu asubuhi ya leo. Mwanasheria mkuu wa Marekani William Barr amesema wizara ya sheria haijapata ushahidi wowote wa kuunga mkono madai ya Rais Donald Trump kwamba kulikuwa na udanganyifu katika uchaguzi wa urais wa mwaka huu. Caro Robi na taarifa zaidi.
Bwana Barr amesema mpaka sasa hawajaona vitendo vya udanganyifu wa kura wa kiwango ambacho kinaweza kuathiri matokeo ya uchaguzi. Kauli yake inaonekana kuwa pigo kwa Rais Trump ambaye mpaka leo hajakubali rasmi kushindwa na Bwana Joe Biden. Trump na kundi lake la kampeni wamefungua kesi kadhaa katika majimbo ambayo walishindwa, huku majimbo hayo yakiwa katika mchakato wa kumthibitisha rasmi Joe Biden kama mshindi wa uchaguzi huo uliofanyika mwezi uliopita wa Novemba. Tangu tarehe 3 Novemba, Bwana Trump mara kwa mara amekuwa akitoa madai ambayo hayawezi kuthibitishwa kuwa kulikuwa na udanganyifu mkubwa wa kura. Hata baada ya kauli ya mwanasheria mkuu, Rais Trump aliandika msururu wa madai ya wizi wa kura katika ukurasa wake wa Twitter. Wakijibu kauli ya Bwana Barr, mawakili wa Trump Rudy Giuliani na Jenna Ellis katika taarifa ya pamoja wamesema maoni ya mwanasheria mkuu yanaonekana kujikita katika ukosefu wa ufahamu wa kilichojiri Wala uchunguzi wa kina wa kung'amua udanganyifu. Wakati huo huo, afisa mwandamizi wa uchaguzi katika jimbo la Georgia amesema Rais Trump atatwishwa dhamana iwapo kutazuka ghasia za baada ya uchaguzi kutokana na kusisitiza kwake kuwa kulikuwa na udanganyifu wa kura licha ya madai hayo kutothibitishwa. Gabriel Sterling ambaye ni Mrepublican amesema mambo yalipofika sasa ni sharti yakome, kwani itatumbukiza nchi na jimbo hilo katika hali mbaya.
Tuelekee nchini Rwanda sasa, ambapo tangu sheria ya kuavya mimba kufanyiwa marekebisho miaka miwili iliyopita, wanawake na wasichana wasiopungua 150,000 wamepewa ruksa ya kutoa mimba. Kabla ya marekebisho ya sheria hiyo, ni wanawake 7 pekee waliokuwa wameruhusiwa kutoa mimba katika kipindi cha miaka 6. Lakini kwa nini maelfu ya wanawake nchini Rwanda wanatafuta kuavya mimba? Huyu hapa mwandishi wa BBC Yves Bucyana na tathmini ya kina.
Katika kijiji cha Kayonza mashariki mwa Rwanda, hapa ndipo niliwakuta wasichana wawili ambao hawakutaka majina yao kutajwa. Wote walisaidiwa kuavya mimba changa kwa sababu walibakwa. Huyu ana umri wa miaka 18.
Umuntu yarampamagaye, umuntu tuziranye pe, twari twarakoranye, yarambwira ngo nze akazi, ndagenda nk'ibisanzwe.
Mtu tunayefahamiana kwa sababu tulifanya kazi pamoja aliniita kwa simu akiniambia nije anipatie kazi.
Ngiye nsanga ni abasore batatu, ngo baramfata,
Nilipoenda nikawakuta vijana watatu, wakanibaka wote kwa pamoja.
bose baramfashe.
Mwingine aliye na umri wa miaka 19 hakutaka hata sauti yake kusikika. Pia anasema alipachikwa mimba kupitia ubakaji.
Lilikuwa ni jambo walilolipanga. Walichukua soda wakaichanganya na pombe. Nilipomaliza kunywa nilihisi kuna kitu kimebadilika mwilini mwangu, kwa sababu maishani mwangu nilikuwa sijawahi kunywa pombe. Sijui ni nini kilitokea baadaye, ila kulipokucha nilikuta nikiwa na kijana huyo.
Wasichana hawa waliogopa kuambia wazazi wao yaliyowasibu kutokana na namna wazazi wanavyopokea taarifa za kubakwa kwa watoto wao. Wakaamua kwenda katika mashirika ya kutetea haki za binadamu ili wasaidiwe. Wanasema kuwa kuavya mimba sio uamuzi rahisi hata kidogo, kwa sababu walipofanyiwa vipimo hospitalini walianza kuoneshwa jinsi mtoto anavyolingana tumboni mwao na kwamba kuna wakati wanahisi kujutia kitendo walichokifanya na kulazimika kuomba ushauri na saha.
Okay, bancisha muri ekogarafi nyine narabibonye, ariko numva ariko abandi nkumva biranze.
Kuna wakati ninajiuliza, labda ningeacha kuavya mimba ile, huenda mtoto angekuwa.
Hariya mvuga ati ubu iyo mbyihorera yari kuzakura, sinzi wenda iyo mubyara ari muzima, sinzi ngo yari kuzaba iki, ariko urundi ruhande nkavuga ati nabwo nshuti nk'aya ngaya, nkavuga ati se akuze akambaza se navuga ko ari nabwo nkumva birancanze ko ntabwo byoroshye.
Na baadaye sijui angekuwa mtu wa aina gani. Lakini kwa upande mwingine najipatia moyo na kusema sikuwa na chaguo jingine. Huwa ninahisi ninahitaji mtu ambaye tunaweza kuzungumza naye, aniambie ni vipi ninaweza kusahau.
Mashirika yanayotetea haki za binadamu hapa Rwanda yanasema bado kuna pingamizi katika utekelezwaji wa sheria hii. Afrodis Kagaba ni mkuu wa shirika la haki za binadamu la HDI Rwanda.
Turimo turahura n'ikibazo cy'imyemerere y'abaganga.
Daktari anakuambia kwamba kwa kuzingatia imani ya dini na kanisa lake, mambo ya kuavya mimba siwezi kuyafanya, lakini kama we ni daktari unatakiwa kuwatibu watu wote bila kuwatenga baadhi yao.
Muganga akubwiye nk'umuganga arakubwira ati: "Njyewe nkurikije ibyo nemera naho nsengera, ibi ntabwo nagira ntabwo nabikora." Muganga uvura abantu bose abahaye akato. Ni serivisi zigomba gutangwa mu buryo bw'ibanga.
Jambo lingine ni jinsi huduma hizo za kuavya mimba zinavyopaswa kutolewa kwa siri.
Niba ugeze mu bitaro, dukeneye guhugura guhera kuri abantu no kwinjira uburyo abantu bashobora kwinjira.
Tunahitaji watu wapewe mafunzo kwanza wanapowapokea waathiriwa.
Mashirika haya yanasema tatizo kubwa ni la uchache wa wanaume wanaoadhibiwa baada ya kuwapachika mimba watoto wa kike, huku vitendo hivyo vikiendelea kuongezeka.
Sasa wakati chanjo ya korona ikiwa ipo njiani, kuna wasiwasi unaoongezeka kuwa habari potofu inayosambaa mitandaoni huenda ikawafanya wengi kususia chanjo hiyo. Shirika la Afya Duniani WHO linasema ulimwengu haupambani tu na janga la korona, bali pia mlipuko wa habari gushi, ambapo uongo kuhusu chanjo na korona kwa ujumla unaendelea kuenea kwa haraka, haswa mitandaoni, kama anavyoripoti Yusuf Mazimu katika taarifa iliyoandaliwa na mwandishi wa BBC Tulip Mazumdar.
Days, India has had the
Uwepo wa taarifa lukuki wakati mwingine zinaweza kuleta mkanganyiko, kuharibu ama hata wakati mwingine kusababisha kupingwa kwa ushauri wa kiafya. Sasa wakati huu ambapo chanjo ikikaribia kupatikana, kumekuwa na wito wa kutaka kwamba Kuwepo kwa tofauti ya habari sahihi na habari za kizushi.
Making sense of all of the different scientific
I think it's quite convoluted at the moment. I think there are quite a lot of opinions
Hawa ni Oscar na Nina, wanasema kwamba wanachanganyikiwa kupata taarifa nyingi zikisambaa kwenye mitandao, hata zile za kisayansi kuhusu COVID-19.
over Twitter, over Instagram, TikTok.
Wanasema kwamba wangetamani kupata chanjo wakiamini kwamba ni njia nzuri ya kukwepa virusi vya korona. Lakini Nina anasema amekuwa na hisia mseto kwamba kwa kiasi gani anaweza kuiamini chanjo ya korona hivi sasa ikitoka, kwa namna mambo yanavyokwenda kwa haraka na taarifa nyingi kuzagaa.
I'm not sure how much I trust the vaccine.
Wanasayansi na serikali mbalimbali pamoja na kila mmoja kwa sasa hivi duniani anajifunza kwa kadri muda unavyokwenda kuhusu chanjo mpya ya korona. Lakini taarifa kuhusu janga hili zimekuwa zikitoka kwa kunyata, wanasayansi wakiendelea kufanya ugunduzi, hali ambayo inatoa mwanya wa kupenyezwa kwa taarifa potofu, na shirika la afya duniani WHO likiwa na mashaka zaidi kuhusu hali hii, kama anavyoeleza hapa Dr. Sylvie Briand ambaye ni mkuu wa kitengo cha magonjwa ya mlipuko cha shirika hilo.
What we want is really people to have the right information at the right time in the right format so that they can make their decision.
Tunachokitaka ni watu kuwa na taarifa sahihi ili wafanye maamuzi ambayo ni mazuri kwa afya zao, lakini pia kwa afya ya jamii na familia kwa ujumla.
That is good for their health, but also the health of the community and their family. At the right time in the right format so that they can make their decision. That is for the community and their family.
Lakini swali hapa, watu wanapataje taarifa hizi sahihi?
Conveying the information to people, build trust and confidence in the information so that people really make informed decisions to change their behavior.
Kufikisha taarifa kwa watu hasa kwa lengo la kuwajengea imani na uaminifu ili kubadili tabia ni changamoto sana, kwa sababu utaona kuna mawazo tofauti.
It's really challenging because, as you have seen, this is probably one of the characteristics of the crisis situation is the reason as well.
Wapo wanaamini uvaaji wa barakoa, wengine hawaamini. Wakati mwingine ni kwa sababu za kisiasa tu. Tunaona pia haya kwenye maswala ya chanjo.
And we see similar things with the vaccine as well.
Wakati huo huo, Facebook imetambulisha utambuzi maalum wa taarifa potofu katika mtandao wake, lakini bado tu watu wanaweza kusambaza taarifa hizo. Vita dhidi ya COVID-19 haiwezi kufanikiwa kwenye mahospitali tu na kwenye maabara peke yake. Sehemu ya vita hii inapaswa kupigwa pia kwenye mitandao ya kijamii.
Naam, vita dhidi ya habari gushi. Lakini ukitaka habari za uhakika kabisa kuhusu taarifa za spoti tangu jana, Omari Mkambara yuko tayari kabisa katika studio zetu Dar es Salaam.
Na moja kwa moja nianze na matokeo ya ligi mabingwa barani Ulaya kwa michezo ambayo ilipigwa usiku wa jana. Lokomotiv Moscow waliweza kushindwa kwa kuchapwa goli 3-1 na Salzburg, wakati Atletico Madrid wakienda sare ya goli 1-1 na Bayern Munich.
Tumsikii? Naam, inaonekana Omari Mkambara kidogo ametoweka, lakini atarejea na taarifa za spoti. Tutaendelea, labda nikupatie mimi matokeo aliyokuwa akiyataja Omari Mkambara. Lokomotiv Moscow 1, Salzburg wakapata 3, Atletico Madrid wakatoka sare ya 1-1 na Bayern Munich. Shakhtar Donetsk wakapata ushindi ambao haukutarajiwa magoli 2-0 dhidi ya Real Madrid. Borussia Mönchengladbach ikatoka 2-3 dhidi ya Inter. FC Porto na Manchester City 0-0, Marseille Olympique Marseille 2, Olympiacos 1, Atalanta 1, FC Midtjylland 1, Liverpool 1, Ajax 0. Katika mengine, wacha nimwachie Omari Mkambara, endelea.
Haya, na nikujuze sasa, kumradhi msikilizaji kutokana na mambo ya mitambo, kwamba Atalanta walienda sare ya goli 1-1 na FC Midtjylland, wakati Liverpool kwa goli 1-0 dhidi ya Ajax. Lakini taarifa nyingine ni kwamba mchezo wa ligi kuu ya nchini England kati ya Newcastle na Aston Villa ambao ulipangwa kupigwa siku ya Ijumaa hautochezwa kwa sababu ya maambukizi ya virusi vya COVID-19. Nyota watano wa Newcastle pamoja na viongozi wawili wamekutwa na maambukizi ya COVID, na uwanja wa mazoezi wa Newcastle ulifungwa hapo Jumatatu baada ya maongezeko ya maambukizi hayo ya COVID-19. Na nikisalia kwenye kandanda, leo kunapigwa mechi ya fainali ya vijana ya CECAFA chini ya miaka 20 ambako wenyeji wa michuano hiyo timu ya taifa ya Tanzania Ngorongoro Heroes watakuwa wanawakabili vijana wa Uganda The Cops, na mechi inachezwa kule Karatu kwenye uwanja wa Black Rhino Academy. Na kwa haraka haraka ni kwamba bingwa wa mbio za magari yaendayo kasi duniani ya Formula 1 Lewis Hamilton hatoshiriki mashindano ya mbio za Sakhir Grand Prix ambayo yanafanyika huko Bahrain. Sakhir
Lewy ataikosa michuano hiyo baada pia kupata maambukizi ya virusi vya COVID-19. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.